Mama wa fimbo ya magoli, uko vizuri?
Na
Mambo yanakwenda?
oh,
Mbona umependeza?
oga.
Nani anafanya hii kazi kuanzia chini mpaka juu?
Ubunifu ni mimi mwenyewe,
Unabuni mwenyewe.
nabuni mwenyewe na Simba,
Toa sauti sasa wakusikie.
na Simba
Simba inafanya nini hapa?
kazi, nafanya kazi.
Ha? Hapa inachukua muda gani kuandaa mavazi yako?
Haya maandalizi haya naandaa kwa muda mrefu, natumia muda na pesa, natumia pesa nyingi, maana siwezi kupiga mahesabu mpaka nitafute calculator. Na kama kuna mtu ambaye mwenye mahesabu anayejua mahesabu, nampa calculator, ananipigia mahesabu, ndio anaweza.
Kwa yaani hapo kwa haraka haraka sasa unaweza kusema hata shilingi ngapi? Milioni inafika?
Siwezi kupiga ndogo inapita.
Inapita kwenye mavazi tu hapo.
Ndo maana natafuta, yani akipatikana mtu ambaye anayepiga mahesabu, anayeweza kupiga mahesabu, akanipigia mahesabu kuanzia juu mpaka kushuka mpaka kuja kwenye miwani na kuja mpaka kwenye fimbo mpaka kila sehemu.
Na gharama ya fimbo yenyewe shilingi ngapi?
Gharama ya fimbo nilijumlisha, siwezi kujumlisha, ina maana yani mpaka nipate mtu wa kunipigia mahesabu. Yote ni mahesabu.
Wewe peke yako huwezi.
Peke yangu siwezi. Siwezi. Na yote haya nafanya kwa sababu naipenda Simba. Naipenda Simba.
Ndio. Sawa, tuambie umekuja mapema kabisa leo kushuhudia mchezo wenu mwingine wa ligi ya mabingwa kwenda kwenye hatua ya makundi. Unaweza ukazungumziaje mchezo huu kwa sababu wenzenu jana wameshinda, Azam pia wameshinda, Singida wameshinda, bado nyie ambao wanatangulia Yanga kashinda jana, Singida ameshinda, Azam ameshinda.
Nani ameshinda? Yanga kashinda. Na mwingine nani? Singida kameshinda. Na mwingine nani? Azam ameshinda. Ameshinda mechi gani?
Si ameshinda na KMK kwenye kombe la shirikisho.
Ya shirikisho. Mchezo wa ndani. Mimi labda kama ni ligi kuu hiyo, sio kimataifa, sio shirikisho ya kimataifa.
KMK.
Si Zanzibar hapa, si Tanzania. Zanzibar ni Tanzania.
Lakini michuano ni ya kimataifa.
Alafu hiyo ni neno tu kwamba ni kimataifa. Hiyo ni kimataifa. Hiyo sio kimataifa, huwezi kunidanganya kwamba kimataifa. Sio kimataifa.
Wewe kama ya ndani
Wamecheza sawa, tuwape sifa kwa sababu na wenyewe kidogo na wewe tuwape sifa kidogo kidogo, ndo anaanza.
ndio wanaanza, kwa hiyo muwakaribishe.
Mtoto anapoanza kutembea, anapozaliwa lazima atambae, lazima atembee, hawezi kuanzia kutembea, lazima aanzie kutambaa. Kwa hiyo wanatambaa, tuwape, tuwasapoti, wako fresh, wamepata 7-2 kule, wako fresh sana.
Yanga wameamka na wenyewe jana wameshinda 2 hapa.
Yanga wameamka, wameshinda 2. Unasema 2. Kipindi nimewaona, kipindi cha kwanza walicheza, kipindi cha pili wakapotea, lakini na imani kwamba lile goli walilofunga lingekubalika, ina maana Yanga jana alikuwa anatoka.
Si alikukubalika sasa?
Ndio sasa useme kwamba yani lilikubali kwamba wamelikubali, lakini kama lisingekubali, na maana Yanga jana alikuwa atoboi, na maana akapita. Yani jana alikuwa amekaa kutikavu, alikuwa kakalia kutikavu Yanga.
Kwa hiyo nyie jana maombi yenu yalikuwa